Katika kanisa la ABC Chaani, kaunti ya Machakos, ambapo Askofu Mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki alielezea haja ya vijana kufafanua mchango wao katika jamii, haswa katika kufafanua mustakabali wao wa siku za usoni.
Miaka ya 70 ndio nilimaliza form 4. Yeah? And I'm praying that I go back to my old school to give thanks because of what I am. You know? Yeah? And I would see how I went through such a process. Sio rahisi, it was difficult. Yeah? But if it were not for our principal, who was a Kikuyu, I would not be what I am. And that is why I hate tribalism.
Ndambuki alidokeza kuwa mbali na kuiga nyenzo zinazoweza kuwafaa maishani, vijana wana nafasi kubwa katika kutoa mwelekeo wa kimaisha iwapo wanalenga kushiriki katika maendeleo endelevu.
And you boys need to arise at a level, yeah? And one way of ascribing to those status I'm talking about ni kujipeana kwa Mungu na uache kufuata mambo ya dunia. Yeah? Munayajua mambo ya dunia. Na muwe swali kabisa, mind yenu iwe sound. Na muwe alert what you are doing in the school. Make use of that opportunity when your father can pay for your school fees. Make use of that opportunity when you are that healthy. Make use of that opportunity of being young.
Akirejelea haja pia ya vijana kukoma hulka potovu kama vile utumiaji wa madawa ya kulevya, aliwataka kujihusisha na mienendo pamoja na majukumu ambayo yatawatia katika mwelekeo mwema wa kijamii.
I want you to join me, yeah, to empower the boy child. Yeah? And let Muindi Mbingu Secondary School stand in that gap. Wacha wale wajinga wengine ati wakitaka kwenda nyumbani wanachoma shule, ati uende wapi? Ukichoma shule umechoma mama yako. Umechoma ng'ombe ya baba yako na ngari na pesa zilizo banki. Wewe ni mjinga.
Unajiri huku wengi wa Kenya haswa vijana wakiripotiwa kujikokota kwenye shughuli ya usajili wa wapiga kura ambayo imefikia tamati Jumapili. Dennis Mwendwa, Undugu TV.